Is all wonderful.
Ni Mungu wa ajabu sana, anapita vitu vyote.
He is surpassing. He is awesome.
Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mkuu sana.
He is so great. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukijua namna hiyo, unaelewa tunachojua kuhusu Mungu ni katone tu.
Once you know it like that, you understand what I know about God. It is just a spot.
Chukulia kitone halafu linganisha na maji ya bahari.
Just take a spot. Compare with the water in the ocean.
Hicho ndicho tunachojua.
That's what we know.
Ukielewa namna hiyo, hautamwekea Mungu mipaka.
If you understand it that way, you won't put in limitations.
Iwe ni kwenye fedha, usimwekee mipaka.
Be it in money, don't put boundaries.
Iwe ni kwenye afya yako, usimwekee mipaka.
Be it in your health, do not put boundaries.
Iwe ni kwenye mahusiano na watu, usimwekee mipaka.
Relationship with people, don't put boundaries.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Kama aliweza kuzaa taifa kwa siku moja, je, taifa laweza kuzaliwa siku moja?
If he was able to deliver a nation in one day, can it be born in one day?
Taifa lilizaliwa siku moja, likatokea, na ndio maana watu wanasumbuka.
A nation was born in one day. It appeared that people are troubling themselves.
Lakini njia za Mungu si kama njia za Mungu.
The ways of God are not our ways.
Mtu anaweza akawa anakufa na watu wote mkaanza kujiandaa, lakini mkashangaa akaishi tena.
Man can be dying and everyone preparing themselves. Then you'll be amazed they live again.
Njia za Mungu sio kama za wanadamu.
The ways of God are not the ways of man.
Nilienda siku moja, mtu mmoja watoto wake walikuwa wanalia sana.
I went one day, one person, his kids were there weeping.
Alikuwa na watoto wa kike.
He had ladies.
Nakumbuka sana hiyo siku.
I remember that day.
Nimeenda na aliyenipeleka ni mchungaji mwingine.
I went there. Uting was another pastor.
Sasa kumbe yeye wameshamnong'oneza ya kwamba mambo tayari huku tuna wasiwasi, yani wanalia.
Now, they have already whispered to him the things we are worried. They were weeping there.
Kumbe yule baba amekuwa kwenye koma, haongei tena, ingawaje daktari amewambia bado hajakata roho, yuko kwenye koma.
That father, he has been in a coma. He's not talking anymore. The doctor was telling them he has not given up yet. He is just in a coma.
Kama huna vipimo, mtu akiwa kwenye koma wakati mwingine utajua kesha kufa.
If you don't have it diagnosed, when somebody is in a coma, sometimes you can think they're already dead.
Sasa katika hali hiyo ndio dakika hizo wanapewa maelezo, ndio saa hizo tunaingia sasa kumwekea mikono.
In that situation, they were given those explanations that sometimes were also entering the room. Laying a hand,
Yule baba alifungua macho, yule baba alipona.
he opened his eyes and he was healed.
Ni kweli wakati mwingine tunawaombea watu inakuwa kama vile haieleweki, lakini ziko nyakati wana wa Mungu tunashangaa, unaweka mikono na huyo mtu alikuwa katika koma, saa hiyo hiyo anaamka anaanza kuongea.
It is true sometimes we pray for people, it's like you don't understand it. There are times, sons of God, we are amazed. You just lay a hand and he was in a coma. He walked there and he began to speak.
Mtu mmoja alikuwa Shinyanga, ni kwa simu, Mungu akamponya kutoka kwenye koma ya wiki mbili.
One man was in Shinyanga, just by phone call. God healed them from a coma of 2 weeks.
Mungu anaweza.
God is able.
Jamani, mambo tunayojua kuhusu Mungu ni machache.
What we know about God, they are just few.
Hatujamjua Mungu alivyo, na hiyo hali ya kutokumjua kwa sehemu inaweza ikawa sababu ya baadhi ya mambo kwenye maisha yetu kutokutendeka.
We have not known how he is. And not knowing by him by part, it can be a reason. Some things in our lives to keep on being there.
Yule malaika alimwambia mke wa Manoa, unauliza jina langu wakati jina langu mimi ni wonderful.
That angel, the wife of Manoah, you're asking about my name. Why my name is wonderful.
Jina langu mimi ni siri.
My name is a mystery.
Jina langu mimi ni fumbo.
My name is a mystery.
Yani huwezi ukalijua, siwezi kukwambia ukaelewa, kwa maana jina ni cheo, jina ni sifa.
You can't know it. I can't tell it and understand. Because the name is a title. It is a quality.
Sasa kama nitakueleza, haliko neno moja linalotosha mimi kujieleza ukanijua kwamba mimi ni nani.
If I just tell you, there is no one enough to explain you to know my name. That who am I?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.